Bonge, unafanya nini? Kwa nini usikii wewe? Aha, nimeelewa kwa nini ulikataa kula yale matunda. Kumbe una mpango wako asili.
Hamna shangazi, mimi sikupenda kula matunda ndio maana nikaja kuiba soda.
Lakini kwani daktari alikwambiaje?
Tupunguze wanga.
Sasa hicho unachofanya ni nini?
Nakula.
Bonge, mimi sipendi. Bonge unaniuzi. Bonge unaniuzi. Na kaka yangu amekuleta hapa ili uje upungue uzito. Umemshinda wewe usikii. Lakini kwa nini unafanya hivi? Sio kwamba hatukupendi, tunafuata ushauri wa daktari. Sasa siwezi kukuadhibu hapa. Siwezi kukupiga wala kufanya chochote. Hebu twende na ndugu zako wakaone ili wawe na wenyewe waone huu ushahidi. Twende. Hivi nyie wanangu mnaelewa lakini? Yaani Bonge si tunabishana hapa kuhusu mpira. Na yeye kachangia mada alafu katoroka kisiri kaenda kachukua soda na mkate anakula. Yaani mimi najitahidi kufuata masharti ya daktari kwa kumwelekeza, lakini hatuona si kama hatuna akili. Kaenda kaiba, si mnaona? Hii ni sawa? Sasa nimfanyeje? Maana kumpiga nimechoka na nikimpiga naona kama namnyanyasa. Hebu niulize mimi nifanyeje? Kama hataki kunigombanisha na kakaangu huyu. Yaani huyu sijui nimfanye nini mimi huyu. Yaani nashindwa nimfanye nini mimi. Kwani unaniumiza hivyo? Yaani mimi napambana afu unaona mimi kama sina akili. Yaani wewe leo sikupigi na leo naongea kwa mara ya mwisho. Bonge, leo naongea kwa mara ya mwisho. Nasema ya mwisho. Nimesemaje? Nimesemaje? Sasa rudia tena. Yaani rudia tena utanijua mimi ni nani. Naona wewe hunijui. Kakaangu kakuleta hapa kwa sababu ananijua mimi vizuri. Mimi nirekebisha tabia. Sasa subiri.
Bonge, vumilia, baadaye utaona matokeo mazuri. Umesikia?
Ndio dada.
Sisi wote tuko pamoja na wewe. Usione kwamba tunakutenga, tunakunyanyasa, hapana. Kwa ajili ya tunajenga afya yako. Umesikia?
Ndio dada.
Usijali kaka, kwa yani yote ni kwa ajili ya afya yako, utapungua na wewe mwenyewe utafurahia.
Yaani utakuwa vizuri sana. Yaani ukipungua hatutokunyanyasa chochote. Yaani hatutofanya chochote. Yaani hapo unaona kama tunakubana bana. Yaani kwa ajili ya afya yako kuijenga. Umesikia?
Ndio.
Alafu hata usijali, mazoezi tutakuwa tunafanya yote hapo nje ili kukuemphasize na wewe upungue.
Tuko pamoja.
Shangazi, kuanzia leo nitakuwa sili wanga bila ruhusa yako na nitakuwa nafanya mazoezi.
Umeahidi mbele ya ndugu zako wote, sasa urudie. Umeahidi na mimi nimekuelewa, nimekusamehe. Sawa? Haya, malizia soda yako na mkate.
Bonge wewe kiboko, umepita hapa hapa na yani umeenda kuchukua mkate bila si kujua.
Ah, Bonge unajua tafuta umesomea degree ya udokozi. Ah, ongera.
Kula tu, jiachie, nimekuruhusu, malizia.
Mzee tena
Naam.
vipi?
Ah, salama mimi.
Mbona una mawazo? Unatoka muda mwingi unajua unazunguka zunguka na kuangalia mimi ndani. Sikuelewi tatizo nini?
Kuna hawa maaskari hawa naona wameungana wa Makavishe. Naona wanakuja kuja tu.
Maskari wamefikia wapi? Toka muda huu jamani.
Sijajua wamefikia hatua gani, lakini naona bado wanafuatana sana na huyu mama huyu Makavishe.
Kwa hiyo utafanya mbinu gani?
Ah, mbinu ziko nyingi mke wangu, wala usiwe na wasiwasi. Mbinu ziko nyingi tu za kuweza kufanya. Unaona, mbinu ziko nyingi sana. Mimi si mwanamume.
Mimi wasiwasi kawaida mume wangu. Maana nakuona toka muda huo nipo ndani unazunguka tu. Eh?
Nisikupe hofu. Talimaliza tu hili. Hili litaisha tu. Mambo madogo tu haya. Si unajua mimi mzee Tenga?
Haya ngoja ni nakujua mume wangu.
Nashindwaga kitu mimi? Yataisha haya. Nipe mkono.
Haya basi nikuache, mimi naenda kupika ndani.
Ah, unapika pika sio? Hebu fanya fanya basi, alafu usisahau sasa kuninyoosha nyoosha na kanzu yangu hii.
Haya, usijali bwana.
Haya, asante.
Leo nimejitahidi, nimeandaa chakula hiki kwa masaa 3 ili mle muenjoy wanangu, sawa?
Sawa mama.
Sawa shangazi.
Siku moja moja kama hivi mama anaandalia chakula watoto wake kwa upendo, chakula kizuri chenye kujenga mwili. Naomba nisaidie sahani cha upepo. Panga haya Kabwe.
Watoto wa Mama Kavishe, Mama Kavishe, familia ya Mama Kavishe, Mama Kavishe.
Haya. Naomba tusali kwanza kama kawaida. Singeli sali.
Tuombe.
Kwa jina la
Kwa jina la Baba
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Ee Mungu Baba mbinguni, tunasema asante kwa siku ya leo. Uweze kutubariki tunapoenda kula chakula chetu. Mbariki aliyekinunua na aliyekitafuta. Umzidishie pale alipotoa na utubariki tuweze kula salama na utuzidishie nguvu za kutumikia vyema. Amina.
Utasema kama kinatosha, sawa? Singeli. Tosha. Napakua hatua kwa hatua, hakuna haraka ya kula. Kila mtu nampakulia ndo naweka mboga. Tumeelewana?
Tosha.
Unasema kama kinatosha Kabwe? Kama kawaida yako, nilikuwa nakutesti tu. Wewe tena? Naomba na misani yangu hapo.
Mama, nilikuwa nasema hivi, usimsahau dada Sikuzani, nimemwekea chakula chake jana mpaka sasa hivi.
Be.
Na mimi kwani kila siku nakula matunda, sili wali, sili maharage, sili chipsi, lakini mimi hawajawahi kunitetea. Huo ubaguzi.
Wewe upo kwenye diet. Upo kwenye diet. Msimamo ni ule ule, lazima ubadilike. Kwa hiyo kazi ni ile ile, matunda, mboga za majani, maji ya kunywa ndio wewe.
Shangazi sio fair. Mimi kila siku nakula matunda, zangu nakula hivi. Mimi nimechoka.
Lakini si kwa ajili ya afya yako mwanangu. Kwa hiyo umeamua kususa chakula, si ndio? Yaani mimi ninavyohangaika na mjomba wako anavyohangaika, alafu wewe unasusa chakula. Unajua ukitafuta wewe? Unajua ukitafuta? Hebu rudi hapa.
Lakini mama, unajua unamfanyia kwa sababu ya afya yake.
Kweli kabisa mama, ni kwa ajili ya afya yake. Nashangaa kwa nini anakasirika.
Lakini Bonge haelewi, anaona kama tunamuonea.
Lakini atabadilika tu.
Sawa, tuzidi kuomba Mungu. Kabwe, naomba maji ya kunywa hapo.
Karibuni sana, karibu sana Sikuzani kwa mara ya pili, lakini pia karibu Mama Kavishe, jisikie huru sana, karibu sana.
Asante sana afande.
Jisikie uko huru kabisa.
Asante sana. Kwanza nashukuru kunikaribisha ofisini kwako.
Sasa mimi nadhani kila kitu afande Sikuzani kakuelekeza, na ndio maana umekubali kuja hapa, na mimi ndio nilimuelekeza kwamba wewe unahitajika uje hapa kwa ajili ya ushirikiano ule ambao wewe umetaka kuonesha kwetu sisi. Unajua hili jambo ni zito sana na ni jambo la muda mrefu, takriban miaka 20 iliyopita. Na kiutaalamu hili jambo lililotokea linaitwa kidnapping, na uchunguzi wake unahitaji uwe wa hali ya juu sana. Mimi nakukaribisha, tunahitaji sana ushirikiano wako, kwa sababu wewe nadhani umeona vitu vingi sana huko nyuma. Kwa hiyo siwezi kusema budi karibu. Kama kuna jambo la kuzungumza Nakukaribisha uzungumze.
Asante afande, nashukuru. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa sababu mnavyoshirikiana na Sikuzani nilikuwa sijui, lakini kikubwa katika haya maisha nimejifunza kitu kwamba kuna jambo unaweza likaliona la shari katika maisha yako, lakini likawa ni jambo ambalo linakuletea heri, kwa sababu kupitia kuanguka kwa mzee Tenga nje ya nyumba yangu kumenifanya nikajua ukweli ambao hata mimi ulikuwa unaniumiza na nilikuwa nataka kujua ukweli kuhusu Sikuzani. Lakini siku ile nikajua ukweli wote kwamba Sikuzani amekuja pale kwangu kama mpelelezi na sio mfanyakazi. Kwa kiasi fulani niliumia, lakini baada ya kusikia kila kitu na yeye mwenyewe Sikuzani kunielezea ilivyokuwa baada ya kuomba msamaha, kwa hiyo nikasema si vibaya tukishirikiana na Sikuzani kuweza kujua ukweli wa kifo cha mama yake, maana hatujui kama alikufa au yuko hai, hatufahamu chochote. Kwa sababu unajua mimi kiufupi mume wangu nilimkuta akiwa na mahusiano na mama yake Sikuzani. Lakini baada ya hapo, kama unavyojua katika maisha ikaenda ikaenda, baadaye nikaja nikaolewa mimi. Kwa hiyo kama alivyokuambia Sikuzani kwamba yeye alikuwa anahisi asilimia kubwa kabisa kwamba mimi ndo nimemua, yani nimesababisha kutekwa au kupotea kwa mama yake, na hata kama amekufa mimi ndo nimehusika. Lakini na mimi ilikuwa inaniumiza moyoni kwa sababu nilikuwa nataka kujua, je, yule binti yuko wapi? Yule mama alikufa au imekuwaje? Lakini baada ya kujua kweli juzi, nikasema afadhali sasa tuanze kwa kushirikiana na Sikuzani. Sikujua kama ni mpelelezi. Nimekuja kujua baada ya mzee Tenga kuanguka nyumbani kwangu. Lakini nikasema okay, tukakubali kushirikiana na ndio akaniambia kwamba kuna afande ambaye ndio wewe mnashirikiana toka mwanzo. Kwa hiyo nikamwambia ni vizuri na mimi mkinishirikisha ili tushirikiane wote kujua ukweli wa chanzo haswa. Je, mama yuko hai au mama amekufa? Kwa hiyo naweza kusema afande, nashukuru pia kwa kazi zenu ni ngumu, lakini mnapambana kutujali sisi wananchi na pia kuonyesha kwamba mnafanya kazi yenu kutetea na kujua ukweli wa matukio yanayotokea.
Sawa. Na nataka nitoe angalizo.
Ndio.
Ili jambo nahitaji tulifanye kwa umakini. Na tuko watatu hapa. Hatuhitaji hili jambo ionekane mtu wa nne analitambua alafu aje kuvujisha, tukose kupata ushahidi uliokuwa kamili. Sijui afande Sikuzani wewe ulikuwa na jambo gani la kuzungumza katika hili?
Kwa hapo naweza nikaongezea kwamba tujitahidi sana, kwa sababu bado nina uchungu. Natamani kufahamu kama mamangu yupo hai au tayari aishakufa, na kama amekufa niende nikaone hata kaburi lake, ila kama yupo hai basi niweze kupata na mimi mapenzi ya mama kama watu wengine wanavyoyapata, japo nimekaa muda mrefu sana sijapata mapenzi yake, lakini nitafurahi nikisikia kama yupo hai mamangu. Hilo ndo la muhimu, labda ningeongezea afande. Na nawashukuru sana, mnazidi kunitia moyo. Sikutegemea kwamba mngeniunga support kiasi hichi, na ninashukuru sana sana. Mungu azidi kuwajalia muwe na roho ya upendo namna hii na hekima ndani yenu, tuzidi kushirikiana. Asante afande.
Haya, usio na wasiwasi. Sasa inabidi tufungue jalada mpya kwa sababu moja kwa moja imeonekana wewe hahusiki na hili jambo. Kwa hiyo hatuwezi kubaki na zile taarifa zako, lazima tutafute taarifa mpya. Kwa hiyo baada ya hapo, mimi nawashukuru kwa ujio wenu, naomba tuwe bega kwa bega. Sijui tunaelewana?
Sawa afande.
Haya basi, karibuni tena. Sikuzani.
Haya afande.
Karibu mama Kavishe.
Haya, asante sana afande. Haya.
Karibu.
Mama, usisahau simu.
Haya.
Asante kwa hichi kama chako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Mungu wa Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa siku ya leo, utuongoze, utulinde, uweze kubariki familia yetu, ufunike na blanketi lako la damu, utulinde kutoka kwa maombezi ya maadui zetu, utuweke chini ya uso wako Mungu Baba Mwenyezi, Roho Mtakatifu akae nasi, tunaomba ulinzi kwako, uendelee kutulinda, tuweze kuwa salama tukiwa kwako, na maombezi yote ya maadui zetu na mambo mabaya yote wanaotutakia familia yetu tunayakemea katika jina la Yesu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mungu wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Bonge na